J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Dar es Salaam Young Africans amewasili Morogoro mapema sana. Tuliona mazoezi ambayo alikuwa akifanya ya recovering. Mwalimu Gamondi aliongea kitu ambacho kikubwa yeye anachoangalia ni psychology ya mchezaji. Kwa hiyo waliwahi pia kuweza kutengeneza psychology. Wamekamilika Young Africans hivi sasa, wachezaji wao wote tumeona Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki ambao ndio wa mwisho kuwasili, wamewasili. Unaiona Dar es Salaam Young Africans vile ambavyo imekamilika, lakini unaona vile ambavyo wanautaka mchezo, wamefika Morogoro mapema sana. Unategemea huu mchezo unaenda kuamuliwa zaidi katika maeneo yapi? Kwa sababu tunafahamu sawa hali ya uwanja, lakini pia mchezo kama ulivyosema mwanzo utakuwa neutral, kwa sababu Young Africans popote pale wana wanachama wengi, mashabiki watakuwa wengi uwanjani, lakini pia KMC wao pale tunaweza kusema kikanuni wako nyumbani, japokuwa wao pia asili yao ni Dar es Salaam.
Sasa Babu Ali, mchezo wa leo tunakwenda kushuhudia, tunaweza kusema vita nyingi zaidi. Cha kwanza kabisa vita ya walimu. Mwalimu ni kocha KMC ambaye ni mzoefu na ligi kuu ya NBC. Alishakwisha kufundisha Azam Football Club na baadaye akaenda KMC. Lakini pia anaifahamu vizuri ligi kuu ya NBC, anafahamu vizuri kabisa Young Africans alipokuwa Azam alicheza nao Young Africans, kwa anajua Young Africans ni timu ya namna gani katika upande wa ligi kuu ya NBC, na yeye atakwenda kuchukua tahadhari kubwa hususan ya kinidhamu kwa matokeo ambayo ameyapata katika duru ya kwanza kuweza kufungwa mabao mengi zaidi. Kwa hiyo so far nategemea KMC hii leo wataingia na mbinu mkakati, cha kwanza kuweza kuheshimu Young Africans kwa kuweza kuzuia kwa kiasi kikubwa zaidi na kuweza kutofanya makosa karibu na lango lao, kwa sababu wanajua kwamba wakiweza kufanya makosa karibu na lango lao atakwenda kutengeneza hatari kubwa sana na Young Africans, hususan kurejea kwa wachezaji wao ambao muhimili mkubwa kwenye safu ya ushambuliaji na kwenye safu ya ulinzi. Hapa namaanisha kwamba kwenye safu ya ushambuliaji Stephane Aziz Ki ambaye ndiye top scorer Young Africans, ndiye top scorer ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mzuri zaidi kwenye kupiga mipira iliyokufa, ni mzuri zaidi kupiga mipira ya mbali, ni mzuri zaidi kupiga kwenye penalty box. Kwa hiyo kurejea kwa Stephane Aziz Ki kutakwenda kuimarisha safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Kwa hiyo Mwalimu Mwalimu ana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuwaheshimu Young Africans hususan katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo ni vita ya walimu kwanza kwa upande wa Mwalimu pamoja na Miguel Gamondi. Kwa upande wa Young Africans, Miguel Gamondi yuko na full mkoko, Molin yuko na full mkoko. Wachezaji wao wote wako vizuri. KMC wako vizuri, hawana majeruhi, lakini pia Young Africans hawana majeruhi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo vita ya mbinu kwanza utakwenda kuishuhudia kati ya Mwalimu Mwalimu na Miguel Gamondi wa Young Africans. Lakini pia nitarajie kwa Young Africans kufanyika kwa rotation kubwa, kama Diarra atakuwa fit 100% kwenda kuanza katika mchezo wa leo. Ni golikipa namba 1 kwa upande wa Young Africans, ndiye golikipa ambaye anaongoza kwa clean sheet ndani ya Young Africans, ana clean sheet takriban 6 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni golikipa namba 1 kwa Young Africans. Kama atakuwa fit, sina shaka au sitashangaa kuona Diarra akienda kuanza katika mchezo wa leo. Lakini pia Stephane Aziz Ki, hii ni dhahiri shairi, bila shaka Babu Ali anakwenda kuanza katika mchezo wa leo, kwa sababu mchezo uliopita aliweza kutokea sabu, aliingia kipindi cha pili kwa sababu ya kumpa recovery time, muda wa kuweza kurecover. Kwa bila shaka mpaka hii leo atakuwa yuko fit kwa asilimia kubwa zaidi kuhakikisha kwamba anakwenda kuanza kwenye safu ya ushambuliaji Young Africans. Kwa hiyo ni hatari kubwa ambayo anakwenda kukutana nayo KMC baada ya Young Africans kuweza kuwa full mkoko. Mbali na hilo, tumeweza kushuhudia Augustine Okrah ambaye ameingia kwenye kikosi kwenye michezo ya hivi karibuni akiweza kuanza hususani katika, akiweza kucheza hususani katika mchezo wa mwisho, na performance ambayo ameonyesha ni bora zaidi katika mchezo ule. Kwa hiyo so far siwezi kushangaa hii leo kumwona Okrah akienda kuanza katika mchezo wa leo. Kwa hiyo rotation ni kubwa kwa upande wa Young Africans na imani itakwenda kufanyika kuweza kuongeza makali au ufanisi katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu katika michezo ya hivi karibuni tumeona Young Africans Inapata ushindi, lakini ushindi mwembamba mwembamba, Babu Ali. Kwa hiyo na imani kwamba ufanisi utakwenda kuongezeka katika mchezo wa leo, hususan katika safu ya ushambuliaji. Kikosi kitakwenda kubadilika. Una Augustine Okrah pembeni, una Stephane Aziz Ki katikati, una Pacome pembeni. Katikati una Aucho, una Mudathir Yahya. Eneo la ulinzi bila shaka naweza kumwona Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job wakiweza kucheza pacha eneo la defender wa katikati. Yao Kouassi upande wa kulia, upande wa kushoto Kibabage, mlinda mlango Diarra, lakini pale mbele nambari 9 bila shaka Clement Mzize amedeserve kuweza kuanza katika mchezo huu kwa sababu michezo ya mwisho wa nyuma ameonekana kuwa na mchango mkubwa zaidi na kuweza kupachika mabao. Kwa kwenye namba 10 kwa upande wangu mimi, maoni yangu kwamba angeweza kuanza Clement Mzize. Cha kwanza, faida mojawapo ambayo Clement Mzize anastahili kuanza katika namba 9 mchezo wa leo, cha kwanza ni mchezo wa mkoani. Kama ambavyo tunafahamu viwanja vya mkoani inahitaji watu wenye uzoefu na viwanja hivyo. Kwa Clement Mzize ni mzoefu, yaani yeye uwanja wa Jamhuri Morogoro ataona ni uwanja mzuri tofauti na alokuwa anacheza kule Iringa kwenye viwanja vya Ndondo, Babu Ali. Kwa hiyo akiweza kupata nafasi katika mchezo wa leo, sofa kwa upande wake bado ni mchezaji ambaye atawapa faida kubwa Young Africans. Sofa out akianza na Joseph Gwede. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.